Mtazamaji wa Lokoma TV, mtazamaji wa vipindi mbalimbali vya kimichezo, burudani na matukio. Huu ni ule wasaa ambao tunakwenda kuzungumza stori za kimichezo, hususani mchezo pendwa, mchezo wa soka. Tunakumbuka hapo jana pale katika jiji la mapenzi, jiji la Tanga, ngao ya jamii, mashindano mafupi ambayo yalianza jana kwa mchezo wa kwanza baina ya klabu ya Yanga dhidi ya Azam FC, na tayari tunazungumza sasa Yanga na msubiri mtu fainali itakapigwa tarehe 13 siku ya Jumapili. Leo ni Simba dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Lakini hapa tumekuja kuzungumza na mwanamichezo kweli kweli, shabiki wa klabu ya Yanga, mwanachama mwafidhina na mkereketwa kabisa wa klabu ya Yanga, lakini pia ni miongoni mwa wale vijana ambao ni viongozi kwenye eneo lao la kazi. Lakini sio hivyo, ukizungumza wale viongozi vijana kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, miongoni mwao ni vijana wa mfano wa Jimmy Kindoki. Anakwenda kuzungumza kile alichokiona kwa timu yake. Nani aliamini Faisal ataondoka kichwa chini mbele ya waajiri wake wa zamani klabu ya Yanga? Yanga 2, Faisal 0, Azam 0. Wewe ni kocha pia kiutaalam, uliona nini ambacho kilikuwa bora kwa klabu yako pendwa ya Yanga, lakini uliona nini ambacho kilifemea kwa Azam FC mpaka kujikuta kwenye kadhia ya kupoteza mchezo? Karibu Jimmy Kindoki.
Ya katika siku ambayo Azam ilikuwa na siku mbaya kazini, basi ilikuwa ni jana, kwa sababu sisi tumecheza na Azam mechi nyingi zilizopita, hata wastani kabla hatujawafunga kwenye ngao ya jamii kidogo tulikuwa tuna wastani ambao unakaribiana karibiana. Ngoja Faisal anapiga. Halo.
Mtazamaji, wakati tunasubiri Faisal azungumze na Jimmy Kindoki, nataka nikwambie mimi ni CK Fred the El Capitano ambaye tumekuja kutembea hapa kwenye ofisi anazotafuta ugali Jimmy Kindoki maeneo ya Mikocheni.
Naam. Poa, niambie. Poa, nikupigie baada ya dakika kama 10.
Ulikuwa unaniambia kwamba hata uwiano wa Azam na Yanga kwenye michezo kadhaa haukuwa sawa, ukiwa na maana gani?
Nilichokuwa najaribu kueleza ni kwamba Azam mechi ya jana walikuwa kwenye siku mbaya kazini. Kuna vitu ambavyo walivifanya ambavyo vilikuwa ni nje ya strategies za kuelekea mechi kubwa kama ile. Cha kwanza, saikolojia yao haikuwa sawa. Umeelewa eh? Azam ni timu ambayo tunaamini kabisa kwa namna ambavyo inasajili na matokeo wanayopata ni vitu viwili ambavyo haviendani. Wanasajili kwa kupania, umeelewa eh? Yaani hawana jicho la tatu la kuweza kujua mchezaji huyu tukimtumia kwenye nafasi ipi, kwa mfumo upi ataweza kutupa matokeo. Kwa wao wanasajili kwa sababu wao pia wapo kwenye kipindi cha usajili, lakini hawasajili kulingana na mahitaji. Mahitaji ya Azam FC ni kuwa na washambuliaji wenye utulivu zaidi wanapokuwa kwenye eneo la mwisho la ufungaji. Azam haina wachezaji wa aina hiyo, umeelewa eh? Lakini vile vile Azam haina mwalimu ambaye ana uwezo wa kucheza mpira ndani ya dakika 90. Wana mwalimu wa kufundisha training sessions, lakini sio mwalimu wa kusoma mpira ndani ya dakika 90 na kubadilika kwa mbinu kulingana na namna ambavyo mechi inaenda. Kwa hiyo Azam vitu hivyo hawana. Kwa hiyo nikianza kwenye upande wa saikolojia, na ndio maana nikasema walikuwa kwenye siku mbaya kazini, waliingia kwanza kwa kupanic. Umeelewa eh? Wana kidonda cha kufungwa kwenye FA finali. Walicheza na Yanga. Wana kidonda cha kufungwa kwenye ligi. Piga ni kupiga, wanapiga tunarudisha, wanapiga tunarudisha, tukakandamiza msumari wa mwisho, wakabaki kimya. Umeelewa? Sasa wakakaa wakajiuliza, wakasema hii Yanga ili tuweze kuifunga tuifanyeje? Hebu tuangalie namna ya kubomoa baadhi ya key players wake ili wawe dhaifu. Kumbe washindwa kuelewa kwamba mchezaji anayecheza Yanga anacheza kwa falsafa za klabu, anacheza kwa mbinu za mwalimu. Ukimuondoa huyo, akija mwingine atacheza kwa falsafa za klabu, atacheza kwa mbinu za mwalimu. Kwa wao walivyomchukua Bangala na Faisal wakaamini kwamba hapa sasa Yanga kwenye eneo la katikati tumeshaidhoofisha. Wameshindwa kuelewa kwamba Tanzania au kwa dunia au kwa Afrika kuna wachezaji wengi zaidi yao, tena ni wazuri kuliko wao. Alafu mchezaji anaye perform Yanga kuna vitu vingi vinamjengea kuwa na hiyo performance. Sio yeye peke yake, kuna maombi yetu pia sisi. Sasa ukiondoka ile neema ya Mwenyezi Mungu na baraka ambazo sisi tumekuombea unaziacha huku. Ndio maana unaacha kipaji unaenda kucheza kuanza upya, na ndio maana unaona hata jana Faisal hakucheza kama vile ambavyo tulimtegemea. Ni kama alikuwa mtoto anaishi na mama wa kambo, alikuwa ananyanyasika kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza, kwa sababu alikuwa hapati nafasi ya kuweza kufanya kile alichokuwa anakihitaji, kwa sababu kila anapopata mpira watu washafika kwenye eneo, wanachukua mali kutoka kwake, wanaanza kutandaza soka. Kwa hiyo alijikuta naye amepata surprise. Kwa Kwa hiyo walipaniki, waliingia kwa kukamia. Umeelewa? Kuna mechi fulani waliicheza kwenye pre-season, walikamiwa wakatoa timu. Kwa wao kule walichoenda kujifunza ni kukamia timu. Kwa na jana walivyokuja wakakamia timu. Sasa walishindwa kuelewa kwamba sisi hizo timu wanazoenda kucheza nazo kwenye pre-season, sisi ndo tumechukua mchezaji mmoja mmoja huko. Kwa hata sisi kukamia pia tunaweza. Kwa hiyo tukawaacha. Kuna style moja inaitwa power play, PP. Kiualimu hii ni style ambayo unamwachia mpinzani achezee mpira, ajisahau, achoke, sawa, alafu baadaye ukianza kufungua wewe booster unamfunga. Ndio tulichomfanya jana, tumemwachia achezee mpira kipindi cha kwanza, akajua mechi nimeimudu, akaanza kushusha temper, akaanza kurelax akijua mechi imeisha. Na hii style tunaitumia sana tunapocheza na Simba pia. Huwa tunawaachaga wachezee mpira, wamiliki mechi kwa muda fulani. Alafu baadaye tukifungua sisi booster tunapiga goli mbili, tunaanza kufanya substitution za kuingiza viungo wakabaji, mechi inakuwa imeisha. Siku zote ukimwona Zawadi Mauya anaingia hiyo mechi, ujue mechi imeisha. Yaani inaisha hivyo hivyo kama ilivyo. Umeelewa? Sababu yule na Mkude na Aucho yale ni matenki ambayo sisi tumehifadhi kwa ajili ya kutusaidia eneo la ulinzi. Kwa hiyo tuliwazidi eneo hilo, lakini all in all ilikuwa ni kama kuwaambia tu kwamba kipigo kile tulichowapa Azam ni kidogo, kwa sababu sisi tuna wachezaji wengi ambao hatukuwatumia kwa siku ya jana. Imagine una sijui nipokee simu,
Pokea hiyo simu alafu mimi nitakurejelea. Bwana huyo ni Jimmy Kindoki, anajaribu kunipa yale ambayo anajua, na hapa amepokea simu ya baadhi ya wachezaji waandamizi walioko Tanga, na anarudi kwenye mazungumzo kama ilivyokuwa kwamba nyinyi kuna baadhi ya wachezaji nyota hamkuwatumia hapo jana.
Hatukuwatumia mtu kama Pacome ya kutumika, mtu kama Afidhi ya kutumika, Konkon au King Kong, umeelewa eh? Au Konki Master. Mzee utatoa utoi, lakini vile vile Gift hatukumtumia. Sio kwamba hatukuwa na nafasi ya kuwatumia, no, tunahifadhi silaha zetu. Kuna siku mtu atanasa tu. Unajua kuna mfumo fulani tuna useti wa kuwatumia hawa wote, alafu ili mtu atakayejaa, atakaye kuja fainali akajaa kwenye mifumo yetu, ndio atakutana na hivyo vyuma ninavyokuambia. Kwa hiyo tumevihifadhi kwa ajili ya fainali. Sasa ombi langu ni moja
Maombi yameanza mapema sana. Naomba nini?
kwa hizi timu zitakazocheza nusu fainali nyingine, sisi tumetuma na ya kutolea. Tumetuma na ya kutolea. Wasije wakathubutu mtu akaja. Bora uchukue ulale mbele. Lakini ukajitusu ukaingia fainali, maana ile tuma na kutolea si nauli. Sasa umekuja fainali, wewe unaelewa mtu akitumiwa na ya kutolea alafu akaja, nini ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo tutakachoenda kumfanya mtu ambaye ataingia fainali hatosahau. Na ndio maana unaona jana tumeshangilia kidogo, hatukushangilia sana sababu kuna mtu tumemhifadhia furaha. Tutashangilia zaidi siku ya Jumapili. Kwa hiyo nitoe tahadhari kwa timu itakayoingia fainali, ijue tunakwenda kuweka booster ya kucheza fainali klabu bingwa kwa siku hiyo. Lengo ni moja tu, tukufunge lakini pia tukudhalilishe, kwa sababu tukikupiga nyingi utakuwa umedhalilika. Umeelewa? Na uwezo huo tunao, kwa sababu wachezaji wa aina hiyo tunao. Sawa, siwatishi, lakini wewe thubutu uingie afu utakuja kukiona hiki ninachokisema.
Watu wanataka dabi ipatikane Tanga.
Waje.
Yaani watu wanatamani kumuona mnyama na mwananchi. Wewe huo mkwara unapiga wote hapa, maana utakwambia unampiga mkwara mwana Simba.
Mimi napiga mkwala wanaocheza hawa wawili. Wakati unacheza, hifadhi pumzi za kucheza fainali.
Singida na Simba.
Sababu sisi tumecheza kwenye wiki ya mwananchi, tumechezesha vikosi viwili, mmeviona. Umeelewa eh? Kwamba tuna vikosi vya kucheza muda wowote wakati wowote, hata zikiwa mechi mbili. Sasa wewe unaingia fainali ujue kabisa na kwenda kucheza na Yanga yenye uwezo wa kucheza timu mbili kwa siku moja na zote zikapata matokeo. Umeelewa eh? Sasa ukija kichwa kichwa, ndio hiyo unaenda kufungwa na kudhalilishwa juu, sababu ukipigwa goli 6 7 haijawahi kutokea mtu akapigwa goli hizo kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo utakuwa umejifedhesha wewe mwenyewe. So ukija njoo kwa discipline ya ajabu. Ukikamia kama walivyokamia, wamemkamia Skudu Makudubela, wamecheza rafu sana jana Azam.
Si mpira.
Kitu ambacho no, sio mpira. Yaani unajua kuna, ndio maana wakaita fair play. Yaani kuna mazingira ya rafu zingine zilikuwa hazina msingi. Umeelewa? Kuna rafu kachezewa yao. Ilikuwa ni rafu ya kuvunjika kabisa, lakini kwa sababu ule mguu chuma. Umeelewa? Na hiki ndio kilichobaki. Kwa sababu wamesajili hawatuwezi uwanjani. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kucheza rafu. Kwa hiyo wacheze tu rafu, lakini wajue kwamba matokeo ya full time itakuwa Yanga anaongoza, Yanga ameshinda. Sisi lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba tuna maintain. Tulishaweka nadhiri kwamba msimu huu tunatakiwa tukusanye vyote. Tulikusanya vitatu, tukaacha Mapinduzi. Kwa hiyo manake ngao Azam Na kombe lenyewe la ligi kuu ni mali yetu. Kwa huku kwenye hii ngao watu wanatusindikiza sisi. Wanacheza lakini bingwa anajulikana ni nani. Hata huko mbinguni malaika wanatamani kuiona Yanga inachukua ubingwa huu. Sio huu tu, hata kufanya vizuri kwa michuano ya kimataifa, kwa sababu ndio timu iliyosajili vizuri kulingana na kinachohitajika kwenye mpira wa sasa, tofauti na vilabu vingine. Hasa wewe ule kwa mfano hao unaosema watani zangu.
Simba.
Sasa Simba akacheza na AS Vita kala goli 5, si huku 5 kule kapigwa ngapi? Singida kampiga AS Vita.
Jivi bwana.
Kwa hiyo kwamba kama wataenda kutazama hii, kama wataenda kutazama basi wasisahau dawa za maumivu pembeni. Zile wanaita painkillers ziwepo pembeni, kwa sababu haitakuwa siku nzuri pia kwao. Wakifika matuta Singida anashinda.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.